Watu wa Star Extension Media Pro, karibu tena kwenye exclusive interview yetu ambayo tunakuandalia siku ya leo, ambayo itakuwa ipo na msanii wako pendwa sana anaitwa Asha Shebe ambaye alichukua tunzo ya msanii bora wa kike mwigizaji chipukizi bora, yes, chipukizi bora wa kike wa filamu huku Kigamboni, ambayo ilifanyika tarehe 5 mwezi huu wa 8 mwaka 2023, ambapo alichukua tunzo yake, na sisi kama Star Extension Media Pro tumeona si vibaya sana kukutana naye, kupiga naye story moja mbili tatu, furaha alionayo, je, alikuwa anaitarajia, je, nini na nini nini na nini. Usisahau hii unaitazama ni Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Levocatus yupo huko hapa nyuma ya kamera na featuring yake na Mr. Kawaida ambao wapo kabisa wanawakilisha kipindi hichi kinakuja vizuri sana. Asha, mambo?
Poa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Furaha ulionayo, hebu tuambie furaha yako.
Hedi fulani nilionayo siwezi kuielezea. Maana ni kitu ambacho sikutegemea.
Kwanza siku ya tukio lenyewe hukuwepo. Aya, tuambie ulivyopewa taarifa na mwakilishi wako ambaye alienda kukuwakilisha.
Kwanza kabisa sikuwepo kwa sababu nilikuwa na kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na msiba wa anti yangu, kwa hiyo nilipata taarifa nikiwa msibani. Nilipigiwa simu saa 6 usiku nikiwa nimelala. Napigiwa simu hongera. Kwanza nikaamka na nawaza hongera ya nini? Nakuja kupata kwamba umechukua tunzo ya best upcoming. Nilifurahi nikajikuta nimeamsha wote walolala. Wote walolala wakaamka. Yaani sijui nielezeje, lakini nilifurahi na wote nilikuwa nao pale msibani walifurahi. Tuko kwenye huzuni lakini pia tuliingia kwenye furaha kwa kuchukua tuzo.
Na je, ulikuwa unaitarajia au ndo ulikuwa umeenda zako kwa msibani ukasema kawaida tu labda like hivyo?
Nilikuwa natarajia kwa sababu hata hiyo kazi iliyoingia nilikuwa na uhakika nayo kwamba itachukua. Yes.
Na je, watu wengine labda mtu mwingine anaweza akasema kama labda walioenda wengine hawajapata na wengine wamepata. Je, wewe hilo umeliongeleaje kuhusu pia na wale walioandaa?
Kwanza niseme niwashukuru TDFA Kigamboni kwa kuandaa kitu kikubwa. Waliopata wote niseme nawapa hongera, na wale hawajapata wasikate tamaa kwamba huu ni mwanzo tu, lakini vitu vikubwa vinakuja. Na imani TDFA Kigamboni iko moto sana, haiwezi kumwangusha msanii yoyote yule wa Kigamboni. Yes.
Ushawahi kushiriki kwenye tamthilia ngapi za hapa?
Nimewahi kushiriki tamthilia kama 5, lakini nilizopata nafasi kubwa sana kwa hapa Tanzania ni 2, ambao ni Hatia na Fundi. Yes.
Na je, hizo connection zote ambazo ulizotengeneza ulizitengenezaje hadi ikafikia ukapata nafasi pia unashirikishwa na wengine na wengine?
Connection nimepata kwa uaminifu, kwa sababu ukiwa mwaminifu wewe mwenyewe na ukiwa na heshima, nidhamu, connection inakuwa rahisi sana kuliko ukiwa huna nidhamu, heshima mbaya, huwezi kupata connection yoyote ile. Kwa hiyo nimejiaminisha kwa madirector wangu wote, kwa maproducer wangu wote, kwa makameramani wangu wote, ndio maana wananipa connection. Wao ndio watu pekee wanaonipa mimi connection. Yes.
Na je, kuna kipindi kigumu ambacho umepitia hapa katikati tokeo ulivyopata tunzo?
Hapana, sijapitia chochote kigumu.
Na furaha yako ambayo labda ulielezea kwa watu gani ambavyo kadiri ambavyo ulikuwa hujaitarajia kabisa kama ingekuwa?
Furaha yangu yani niseme kwamba na furaha kubwa mno, kubwa sana sana sana, kwa sababu sijui nielezeje, lakini na furaha kubwa sana, kubwa sana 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 sana. Ila pongezi kubwa sana ziende kwa madirector wangu, maproducer wangu, makameramani wangu wote nilioweza kufanya nao kazi.
Like kulikuwa na ulikuwa, hebu tupe siri kwanza kunenepa and then hata nilivyomuona mimi nani Mr. Kawaida nisema mbona huyu mbona amenenepa sana, ni yaani ilikuwaje, kwani ulikuwa kiasi gani and like saa hizi?
Mimi nilikuwa mwembamba.
Kama mimi hapo.
Wewe ni mnene. Nilikuwa mwembamba sana. Nimenenepa hata sijui mwili umekujaje. Kwa hiyo yani sielewi naelezeaje huu mwili ni kwa nini nimenenepa, kwa sababu sikutegemea kwamba nitakuja kuwa na huu mwili, na hakuna mtu yoyote yule angeweza mimi kuwaza kwamba mimi ningepata huu mwili, kwa sababu sikuwaza kunenepa. Kwa hiyo sijui nielezeje.
Filamu zako na kazi zako za kwanza ambazo ulizozifanya hapo awali ulishirikishwa na kina nani ambao nilikuwa ni maarufu?
Kwanza kabisa mtu wa kwanza kufanya naye kazi kwa mtu maarufu ni Tino. Yes, ni Tino. Ni mtu ambaye niseme kwamba Tino ni baba kwenye sanaa, kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza naye toka naanza sanaa, niko na Tino na crew nzima ya Tino, na ndo watu ambao ni waliweza kuninyanyua mpaka mimi kusimama hapa. Yes.
Na sasa hivi je, unaona malengo yako unaikimbilia saizi, unaona kuwa kabisa naendelea yani naenda kufikia malengo yako?
Mimi niseme kwamba maendeleo yangu yanafika kwa sababu nafikia malengo niseme. Malengo yangu yanaenda vizuri na yatafika ninapopataka. Kutokana ni mchapa kazi, maana napambana, silali. Yes.
Je, kuna ujumbe unaweza ukatoa kwa waandaaji ambao wanaoandaa haya ma event ambao pia labda kwa marekebisho ya mwaka ujao na kuandaa kwa watu wengine pia ambao wanaoendelea kuandaa?
Ushauri wangu kwa TDF Kigamboni, wasikate tamaa, wasisikilize maneno ya watu, maana maneno yamekuwa mengi sana kwenye magrupu, sehemu nyingine. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasivunjike moyo, waendelee kupambana na mwakani waandae kitu kikubwa sana zaidi ya hiki. Yes.
Na wewe kama wewe, tusubirie zingine kazi au ndo kwanza unapumzika bado una enjoy na furaha yako?
Kupumzika sio kweli. Waendelee ili waendelee kukusubiria vitu vizuri kutoka kwangu, kutoka kwa watu wangu wengine. Maana pia tuna jambo siwezi kulizungumzia, ila kuna jambo soon litakuwepo, litakuwa jambo kubwa sana ambao Tanzania mzima itanitambua na sehemu nyingine zote nchi jirani.
Una chochote cha kuongea labda tumalizie?
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mtu aliyenisimamia sanaa yangu toka naanza mpaka hapa nimesimama, ambaye ni Tino Muya, akichangia Rupia Chinks, Hans Cobra, Fernando Isa na watu kibao wa kwa Tino Muya waliweza kunisimamia kwenye sanaa yangu, akiwepo huyo Mr. Kawaida. Pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu, classmates wangu ambao pia waliweza kuunda hadi group kwa ajili ya kunipigia kula. Tatu, napenda kuishukuru taasisi yangu ya African Film and Social Revolution Organization ikisimamiwa na madamu yangu, ikisimamiwa na Madam Nyakwesi. Madam Nyakwesi ni mtu ambaye aliweza kuhamasisha watu kwenye taasisi yangu na nje ya taasisi kwa ajili ya kunipigia kula na kunipa moyo kwamba mtoto wangu najua utachukua tunzo, na nilivyochukua yani walifurahi kwa sababu walinifanyia kapati pale ofisini. Nikaenda wakanifanyia party, bado party bado zinaendelea. Kwa hiyo bado tuna jambo pale kwa Madam Nyakwesi African Social Revolution. Kwa hiyo 4, 5 na 6 na kuendelea, nipende kushukuru Star Extension kwa kuniita, kunifanyia interview, niseme kwamba nawapenda sana. Kingine nipende kuwashukuru wasanii ambao hawajapata tunzo, tupambane, tuonyeshe performance. Performance yako ndio kazi yako na ndio ajira yako. Heshima yako, nidhamu yako ndio ajira yako pia na ndio kazi yako. Asante.
Na 10.
Kumi, nipende nijishukuru mimi mwenyewe kwa sababu ni mpambanaji, sikati tamaa na sitakata tamaa kwenye maisha yangu yote.
Bana, asante na hongera pia.
Asante.
Wow, Asha Shebe ambayo tumeongea naye, ambaye tumepiga naye story 1 2 3, ameonyesha furaha yake ambayo yani furaha yake ambayo yuko nayo. Imagine kama unapata tunzo kama hii hapa umeipata furaha yake, umeisikia furaha yake iliyoje. Amependa sana na nashukuru kwa wale watu waliomuunga mkono, anashukuru pia kwa waandaaji wa kitu kama hiki. And then ametoa kama shauri tena, wasikate tamaa wao wenyewe, wasisikilize maneno ya watu, maana kila mtu anaongea kila anachokijisikia yeye, anachokiweza yeye. Lakini pia na ushauri wake ametoa pamoja na shukrani zake ametoa kwa watu wengi. Na mimi pia namshukuru kwa sababu amekubali wito na kufanya exclusive interview hii, na mashabiki wake wanaompenda sana, wanaoifuatilia kazi zake, wanaendelea zaidi kuenjoy. Sisi ni Star Extension Media Pro na mimi ni Evelyn Chadora ambaye ni Levo Katos, Mr. Kawaida. Wapo hapo kwa sababu ya kuwakilisha kipindi hichi kinaenda juu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro. Tunawapenda sana.
Kwa jina anaitwa Asha Shebe, ni mshindi wa tuzo za muigizaji bora chipukizi Kigamboni Award Endelea kutazama Star Extension Media kupitia chaneli yao ya YouTube. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asanteni sana.